Naam, bado nipo na Mzee Zuri hapa maeneo ya Magomeni tukizungumza maneno mawili matatu hasa kuhusiana na haya mambo ambayo yanayoendelea mjini hivi sasa. Hii ni HOTBIZ Media, mimi ni Mpinga Shari na Mzee Zuri, assalamu alaikum, Alhaji Zuri.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mzee Zuri bwana, nimekufuata na natamani tuongee mengi sana, lakini nadhani tutaongea machache kutokana na muda kututupa mkono. Sakata hili la meneja wa Diamond Platnumz ambaye wewe ushawahi kufanya naye kazi Diamond Platnumz video kadhaa zilizopita, lakini pia sakata hili la meneja wake, alikuwa meneja wake Saidi Fella kuugua, kuumwa na kuonekana kuwa kama Saidi Fella aliyewasaidia kumtupa mkono yeye Saidi Fella. Hili kwa upande wako unaona limekaje kaaje, mtu ambaye alishawahi kukusaidia halafu baadhi ya wasanii hawaendi kumjulia hali na hawafanyi chochote kuhusiana na ugonjwa wake yeye Saidi Fella?
Hii ni mbaya sana. Unajua, anapokwenda mtu anafanya saidi au anafanya kazi pamoja, hata kuna wengine makampuni fulani anamwa mwenye bosi anaenda kumwangalia, lakini hii kama afu hamna msaada wote. Amefanya kazi miaka mingapi, amesaidia mpaka ile kampuni inaenda vizuri. Ni wajibu watu waende kumwangalia, chochote tu anampa, hata yeye anajisikia moyo kama nimekuja kuniangalia na umenipa chochote. Lakini sasa kama wanamwacha ni mbaya sana.
Baadhi ya majirani wanasema pia wanazuiwa kwenda kumwangalia, hawatakiwi kwenda kumwangalia. Majirani wa pale pale tulipata nafasi ya kuzungumza nao wakasema hivyo. Lakini pia baadhi ya wasanii kutokwenda kumwangalia, unahisi kuwa yeye Saidi Fella alitengeneza misingi mibaya kwa wasanii hao, kwa maana ya aliwadhulumu? Kwa sababu wengine wanasema kuwa kwa alichokifanya hatuwezi sisi hata kumsogelea kwa alichotufanyia, sijui aliwafanyia kitu gani. Unahisi pia alipanda mbegu mbaya?
Mimi sijajua na mimi siwezi kuelewa, siwezi kuingilia kati kupendelea huko wala kwa hapa. Mimi naenda mstari wa mbele ninanyoka na nimeenda hija. Kama amefanya ubaya ndio maana wasanii wenzake waende kumwangalia, na kama amefanya wema bidii hao wasanii waende wakamwangalie, wampe chochote, wamsaidie. Sasa hapa zaidi mimi sielewi, na mimi sijaongea naye wala mimi hivi wewe unaniuliza na mimi niliona kwenye mtandao, basi ibidi niseme kama amefanya wema naomba waende akamsaidie, kama amefanya ubaya nyinyi mtajua na wenyewe. Kama amefanya ubaya basi unajua kitu chochote dunia ni duara, mzunguko. Wewe ukifanya ubaya na wewe utafanyiwa ubaya. Wewe ukimzalilisha mtu iko siku na wewe utazalilika, au sio baba? Ndio hivi baba, mimi nasema kwa haki lillahi.
Haki lillahi.
Siwezi kwenda kinyume huku. Kama amezulumiwa atajua wenyewe, lakini kama hajadhulumu amekuja juu, kwa wale wabidi watu waende wakamsaidie.
Lakini hata kama ndo kwa mfano mtu ndo amedhulumu, tunaongea sasa kicha Mungu, kiimani zaidi. Kwa mfano hata kama mtu ndo amedhulumu, ni haki yake naye kufanyiwa hichi ambacho anachopitia Saidi Fella?
Sio haki, lakini ni kama kila mtu na moyo wake. Huyu ameniharibia, lakini fi sabilillah, ngoja tumwachie Mungu. Sasa pale Mungu anapokea kama huyu, kama amefanya leo amefanya dhambi, lakini zama hao wamekutenda wema. Ndio maana anasema tenda wema nenda zako, usingoje shukrani. Basi
Kama wewe ulivyokuwa umetenda wema
mimi nimeenda miaka 4 sijapewa hela yangu, bana nimeshukuru mumekuja nyinyi mumeniuliza na mimi nibidi niseme haki yangu, maana dukuduku yangu. Na mimi nilipigiwa simu niende kwenye shooting ya moja ya Muhindi, lakini sikuenda mimi.
Lakini mzee, labda tunasikia na tunajua kwamba nawe pia kuna changamoto ambazo unazopitia labda za kuumwa na nini, lakini pia hizo gharama zake labda kwa wiki au kwa siku zinaweza zikagharimu kiasi gani?
Mimi bana naumwa pressure, blood pressure, kila kitu. Nilipata kidogo stroke, lakini nilipata heart attack, lakini ni mild. Kwa siku hizi kila siku nachukua, kila mwisho mwezi nachukua dawa inasamini kama 150,000, siwezi kusema uongo, lakini kila mwisho mwezi naenda nikachukua dawa zangu na nakula. Ndio maana siku hizi sifanyi kazi mtu, nimetulia nyumbani na nashukuru Mwenyezi Mungu, na swali nafanya ibada na nimeenda hija, alhamdulillah, Mungu ananisaidia, watoto wananisaidia. Basi hicho tu nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa. Umeenda hija kwa gharama, umesema mwanao kauza,
Mwanangu wa kike ameuza gari yake Prado.
ameuza Prado, ambalo Prado hilo hilo Zuhura kamnunulia mama yake juzi, ambaye ni wewe umelifanya naye video.
Ala. Okay, kama amemnunulia mamake basi alhamdulillah, ashukuru. Lakini mimi mwanangu aliuza gari yake Prado new model nzuri na kanipeleka hija.
Kauza Prado.
Akasema mambo usanii sasa acha, umekudhulumu dhulumu tu. Lakini ingine ndio nyuma Dennis.
Dennis imenuma sana, nimemkopea kwa mtu 600,000 mpaka leo.
Mpaka leo.
Mwaka wa 15 sasa, mwaka 15 au 14, naona hajaniletea hela wala nini, lakini iko siku nitapopamba mimi, Mwenyezi Mungu nitamfuata.
Utamfuata.
Nitamfuata tu, maana hela nyingi za watu, yule mtu ananidai. Basi ni haya yangu tu.
Sawa, haya yako mzee Zuri, ni kushukuru sana. Mimi naitwa Mpinga Shari, hii ni HOTBIZ Media. Asante.